Hawajatoa official, hawajatoa official na nadhani vivile wametaka kupunguza taharuki. Na president wa hiyo CAS ameambia ndiye ataamua.
Okay. Kama ni mmoja wawili au
Na uzito wa swala lenyewe.
na sio kwamba pengine Simba waliingiza ubaya ubwela kwamba endapo kama ikitokea Yanga akishindwa kama ilivyo kanuni za CAS, Yanga atakiwa bebe kesi walipe. Ina maana mzigo mzito utakuwa upande wa Yanga.
Sifahamu, niliwahi tu kuzungumza kwamba ni kweli wasuluhishi huwa unawalipa. Mtu akisema sana anachukua wakili wa mwanasheria toka Kenya, hii inaonyesha hili swala kweli ni sasa ni zito, ni nyeti. Sio kama vile alivyotania Munguto, ni kichekesho, itakuwa kichekesho. Mbona hizo unatafuta hata wanasheria na mawakili wakubwa. Kwa hiyo tena si swala mchezo mchezo, lakini angalia
Mwanasheria na wakili msomi kabisa Alois Komba. Kumekuwa na usiri mkubwa wa utoaji taarifa kwa upande wa Yanga ambao ndio sosi wa hili, hasa kuambia hata wanachama wao. Hizi taarifa tunazipata kwenye mitandao, hata CAS wenyewe walitoa, ndio maana watu katoka na taarifa. Lakini wewe wao hawatoki na kusema.
yaani kama wengine tunavyosema, Simba ameingizwaje kwenye hili? Hili mambo labda ya ubaya ubwela. Umeona?
Taarifa pia ambazo hazijathibitishwa na TFF lakini zinazagaa. Sisi kama watu wa uchunguzi tunazipata kiurahisi. Ni kwamba TFF waliwahitaji wanasheria kutoka nchini Kenya kwa ajili ya kusimamia hili swala la kisheria kwa pale TFF. Hii bila shaka hata mwenyewe pengine ulisikia sikia maeneo.
Ndio. Nimelisikia sikia na nikajiuliza, da, imekuwaje? Na wengine ndio wakawa wanasema, da, wakati TFF tunaomba sana walete waamuzi wazuri toka nchi jirani kwenye mechi kubwa kama za dabi, hawafanyi, lakini kwenye swala kama hili wameamua watafute kabisa mawakili wa nje. Unaona? Mechi kubwa.
Kama ambavyo unafahamu, sisi kama Like Media huwa tupo mara nyingi kwa sababu ya kukupa kilicho bora kabisa, na hapa nipo katika ofisi za Haki Kwanza Advocates ambapo ni mawakili pia na wanasheria. Sio mara kwanza kufika hapa, na mara zote nikifika hapa lazima nikuambie pia faida ya wewe kufika hapa, kwa sababu utaenda kupata haki nyingi sana za kisheria ambazo utaenda kujifunza, lakini pia kama una changamoto ambazo zinahusiana na mambo ya kisheria, basi unaweza kufika hapa ukaweza kusaidia kwenye masuala ya kesi za kijamii, za kijinai, za mashamba pia, kwa maana ardhi pia kumekuwa na shida sana mambo ya kesi. Kama itoshi hapa kuna kazi, kuna masuala ya kazi ambayo unaweza pia ukawa na changamoto zake, lakini ukija hapa Haki Advocates utaweza pia kufahamu. Lakini kuna probate cases, manake zile kesi za mirathi huwa ni kesi ambazo zinasumbua sana. Ukifika hapa utakuja kusaidiwa, kupewa ushauri na vitu vingine kama hivyo. Ndio niko hapa, lakini utajiuliza kwa nini niko hapa? Nipo hapa ni kwa sababu hawa ni wataalam kabisa, wanasheria na mawakili ambao tutaenda kuzungumza nao. Lakini naenda kuzungumza na wakili Alois Komba. Tutakuwa unafahamu kuna mwendelezo kuhusiana na swala la CAS, Yanga ambao walipeleka hoja zao, Simba ambao wanatakiwa kujibu hoja, bodi ya ligi wanatakiwa kujibu hoja, TFF wanatakiwa kujibu hoja. Sasa tunataka tumfate tuweze kuzungumza naye. Kikubwa atakuja kutaja namba mwenyewe kama unataka kumtafuta ili uweze kumpigia simu na mawasiliano juu ya kile ambacho ungehitaji kufahamu kutoka kwake. Lakini wako Magomeni, Mapipa, kama unaelekea Kariakoo au Posta, mkono wako wa kushoto tu, hatua chache mara baada ya kanisa la KKKT, kidogo tu pembeni, ukiuliza tu Haki Kwanza Advocates, basi utakuwa umeshafika. Twenzetu basi tukwende tukazungumze naye, pengine unaweza ukanufaika kwenye masuala mazima ya sheria ya CAS ambayo inaendelea sasa hivi. Tarehe ngapi leo? Mwezi wa ngapi? Nini kinatakiwa kifanyike ili kitokee kitu gani kwenye masuala ya Simba, Yanga, bodi ya ligi na TFF, nini ambacho kinatokea? Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana na twende ndani sasa tuweze tukazungumze na mwanasheria ili aweze kutuambia nini ambacho kinaendelea kwenye masuala ya CAS. Karibu. Inawezekana umekaa ulikotulia unajiuliza kinachoendelea mpaka dakika hii mara baada ya tetesi za Yanga kupeleka barua CAS na barua ikatokea, na nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwa yale ambayo yalizungumzwa kwamba Simba wana hoja ya kujibu, TFF wana hoja ya kujibu, bodi ya ligi wana hoja ya kujibu CAS.
Na tunakumbuka kuhusiana na tarehe ambazo zilitajwa ambazo zilikuwa ni tarehe 5, tarehe 10 na tarehe 20. Sasa nimemtafuta mwanasheria Alois Komba, wakili msomi kabisa, tuweze kuzungumza kama ambavyo nimekwambia kwamba atakuja kuzungumza naye hapa. Sasa ndo hayo ya msingi ili waweze watu kufahamu kinachoendelea. Tarehe 5, maanake tarehe 31 ndio siku ambayo CAS walitoa barua, lakini walitoa tarehe za kuwasilisha hoja Yanga, Simba, bodi ya ligi na TFF. Mheshimiwa, habari ya muda huu?
Nzuri nzuri, habari za leo tena.
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Siko upande wako?
Like Media mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Ndio, naona mpo gado.
Tumekutafuta. Kwanza ningetaka tu uwatajie namba kwa maana ya wateja wako ambao nimezungumza nao kwa kuambia kwamba unatoa huduma. Sasa ili waweze kukufikia, najua kuna watu wengi ambao wanahitaji hata ushauri wa mwanasheria, lakini pia kama ana kesi yake aweze pia kutatuliwa kupitia Haki Kwanza Advocates. Hebu namba yako au ya ofisi.
Namba yangu ya ofisi kuna ile line ya Tigo au sasa hivi ni Yas 0715 362 544, 0715 36 25 44. Vile vile namba ya Voda 0754 36 25 44. Vile vile napatikana kwenye namba ya Airtel ambayo ni 0787 12 07 12. Hiyo ni Airtel ambayo narudia tena 0787 12 07 12. Hizi ni namba ambazo ukizipiga tukiwa hewani tunapatikana masaa 24 kwa huduma zote za kisheria ambazo Like Media umeweza kuwaeleza wananchi. Ya, tunapatikana kwa njia hiyo.
Nikushukuru sana. Sasa tumekuja hapa kwa sababu ya kupata tafsiri ya baadhi ya vitu, kwa sababu anasema jambo la mwanasheria litakuwa la mwanasheria tu. Unajua mtu mwingine anaweza akazungumzia, tumezungumzia kuna tetesi kadhaa, kuna hiki na kile, lakini bado kuna mambo mengine ya ufafanuzi wa mwanasheria. Ndio maana Alois Komba tumekutafuta. Kuna swala la tarehe 31 ndio siku ambayo CAS walitoa barua kwa maana ya kuonyesha Yanga kwamba kile ambacho mlikiomba kinawezekana kikaingia kwenye usuluhishi. Lakini kama haitoshi wakatoa mpaka tarehe 5, tarehe 10 mpaka tarehe 20. Tarehe 5 ndio siku ambayo nadhani Yanga walikuwa wanatakiwa kutoa hoja zao. Tarehe 10 Simba, bodi ya ligi na TFF. Sasa tuanze tarehe 5. Yanga walikuwa wanahitajika kufanya kitu gani? TFF walihitajika kufanya kitu gani kwenye hizo tarehe, na tarehe 20 kuna kitu gani?
Mimi nazungumza kama mwanasheria wa kujitegemea huru ambaye nafuatilia hilo jambo. Kwa hiyo sipo klabu ya Yanga wala sipo TFF wala bodi ya ligi au Simba, lakini kwa kuwa ni wanasheria ambao tunapenda kufuatilia, labda kutokana na mimi nina fani vile vile ya uandishi wa habari, napenda mimi kufanya habari za kiuchunguzi, lakini nafuatilia mambo ya michezo. Kwa hiyo nimekuwa na mimi nikifuatilia hata kwenye mamlaka zile za CAS, lile baraza la CAS kuhusiana na masuala haya ya mpira na ili songo mbingo lililotokea hapa. Ni kweli kwamba tulisema ile tarehe 31 kulikuwa na barua iliyotoka CAS. Barua haikutoa tarehe, ilitoa siku. Yaani ilisema kwa mfano, wewe ambaye umeleta hili shauri na makabrasha yako yote ya awali tunawatumia wale ambao umewashtaki ambao ni TFF, bodi ya ligi na Simba Sports Club. Lakini vile vile tunakupa sasa siku 10. Tunakupa sasa siku 10 uweze kuleta mawasilisho yako rasmi, ulete hoja zako rasmi. Tunakupa siku 10. Na katika hizi siku 10 ndani zilikuwa upande wa Yanga waliambiwa kwamba ndani ya siku 10 sasa wapeleke hoja zao rasmi.
Siku 10 zilikuwa zina nani?
Na wasipozipeleka watahesabika ni kama wameondoa kesi yao. Na ndani ya hizo siku hoja zao wakishazipeleka ziende upande wa wale wanaoshtakiwa, nao wajibu ndani ya siku 20. Kwa hiyo Simba, Yanga na Simba, bodi ya ligi na TFF walipewa hizo siku 20. Sasa tunapozungumza mimi na wewe hatujajua toka wakati ule Yanga ilishapeleka hoja zao, ni wazi kwa sababu ndio wenye kesi. Je, Simba walishaletewa hoja za Yanga hizi mpya? Kwa sababu mwanzoni wakati barua inaandikwa waliwaandikia watu wote na hasa upande wa TFF, bodi ya ligi na Simba, na kuambiwa kwamba pamoja na barua hii tunawaletea tamko la rufaa, statement of appeal ya Yanga au hoja za awali za Yanga ambazo walizileta tarehe 17 Machi. Unaona eh? Wakasema tunakuletea barua nyingine ya Yanga ya tarehe 25 Machi. Tunakutumia tena kitu kingine cha tarehe 27. Kukawa na vitu vingi vingi wametumiwa. Lakini baadaye wakaambiwa wakati huo tutahitaji na nyinyi tupate taarifa za mawakili wenu, anwani zao na kadhalika. Wakati huo ndio wakamwambia wewe mkata rufaa, kwa mujibu wa kifungu cha 25 cha mwenendo wa mashauri tunayoendesha hapa CAS, unatakiwa within 10 days uwe umeleta hiyo appeal yako rasmi. Sasa inaitwa appeal brief, na viambatanisho vyote, ushahidi wako wote. Na kama utakuwa hujafanya, failing which the appeal shall be deemed withdrawn, kwamba ukishindwa tuonekana appeal yako imeondolewa. Wakati huo ndio wakaambiwa upande wa pili kwamba nao sasa watatumiwa hiyo appeal brief ya Yanga kama wakikamilisha ndani ya muda wake, na watakapoipokea kwa mujibu wa kanuni ya 55 ya hizo taratibu zao za kisheria, wanatakiwa nao wamejibu ili kuwa maelezo ya jumla. Lakini vile vile wakaambiwa hawa upande wa pili kwamba klabu ya Yanga vile vile imeomba msuluhishi awe mmoja, sole arbitrator. Nyinyi upande wa pili mnasemaje? Wakapewa siku 5, nao wao wamepeleka hayo majibu kama ni huyo mmoja au vinginevyo kwa mujibu wa kanuni zilizo pale. Na wakaambiwa kwamba swala hili lipo kwenye ile ile CAS ina division kama tatu, lakini swala hili nadhani walivyoliangalia wao limeenda division ya juu kabisa ya rufaa, ambako kule nakaa president wa hiyo CAS. Kwa hiyo wakaambiwa hivyo, lakini vile vile wakaambiwa kwamba kuna lugha. Yanga wamechagua lugha ya Kiingereza, nyinyi mnasemaje upande huu mwingine? Nako wathibitishe kuhusu lugha ndani ya siku 3. Na baadaye wakaambiwa kwamba Yanga vile vile wameomba mazuio, hayakutamkwa, hayakufafanuliwa, lakini naamini wao walipopelekewa wameona mazuio ya Yanga. Hatujui wengi kwamba ni mazuio gani. Wakaambia haya mazuio lazima wao wayajibu ndani ya siku 10.
Wajibu Yanga watu gani?
Wajibu Simba na TFF na bodi ya ligi.
Hapo ndo ambapo nadhani ndo kiini kikubwa cha kufika hapa. Hayo mazuio ambayo yanatakiwa yajibiwe na Simba na TFF na bodi ya ligi. Hayo mazuio yanahusiana na kujibu hoja za kinachoendelea, kwa maana kusimamishwa mechi sijui na vitu kama hao. Ni mazuio ni tofauti kabisa na swala la kesi,
Lazima yatahusiana na kesi, kwa sababu wanaweza wakajibu kwamba masuala mengine ambayo wana ya raise Yanga kuhusiana labda mazuio yanagusa haki za vilabu vingine. Wanaweza wakatoa hoja namna hii, Simba na bodi ya ligi au bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo afadhali ligi iendelee, swala hili lihusiane tu mechi ya vilabu viwili.
ambapo pia inawezekana.
Inawezekana.
Lakini TFF nao wanaweza kaibua hoja kwamba ligi ni mtiririko wa michezo yote.
Ndio.
Kama kutakuwa na mchezo mmoja ambao umesalia, hakutakuwa na maana ya kukamilika kwa ligi. Wakiweka zuio maana yake inawezekana.
Sasa hapo ndio utaambiwa sasa hoja hii inataka kuingia kwenye msingi wa kesi. Msingi wa kesi unahusiana na hiyo hoja moja.
Okay.
Yaani msingi wa kesi sasa. Kama CAS wamekubali kesi iendelee, ni dhahiri baada ya mambo lazima asimame. Yaani kwa mfano, huwezi kusema sasa hebu dabi ichezwe. Sasa haina maana. Tunasema hata yale maombi Yanga yanakuwa hayana maana tena.
Okay.
Au dabi ichezwe, ile kanuni tutazijadili baadaye, wakati wao wameunganisha hiyo. Kanuni zitafsiriwe zilizosababisha labda mechi kusimama. Unaona? Haiwezekani. Ninavyofahamu mimi ni kwamba, na ndio kwa maana hata sasa hivi ukipata na muda ukauliza bodi ya ligi au TFF wazungumzie hili, hawezi kuzungumzia. Kama limeguswa kwenye hayo mazuio, hawezi kuzungumzia mpaka CAS iseme. Hawezi tena wao kuisema. Yaani mamlaka yao kuhusiana na hii yameenda mamlaka nyingine.
Manake hizo siku ambazo unasema hizo 10 ambazo itakiwa wawasilishe, kama amewasilisha manake document ziko mezani mwa CAS.
Ndipo mezani mwa CAS.
Inawezekana bado hajakaa sasa na kuanza kujua mbivu na mbichi ni ipi.
Yeah. Yes, inawezekana. Document za hiyo zimeenda CAS, na hiyo nani yote ya watu wa Simba kuwasilishwa itakuwa imeenda. Kwa hiyo ni kusubiri tu kwamba sasa mchakato wa CAS utakuwaje na kufanya maamuzi.
Okay, hebu tuangalie hiyo baada ya siku 20 kutoka siku hiyo ambayo walikuwa wametoa, ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 4. Tarehe 20 itakuwa ni Jumapili.
Hii Pasaka hiyo.
Pasaka, maana yake hapo kitakuwa kila kitu kiko sawa sawa. Hiyo tarehe 20 itakiwa kikamilike kitu gani?
Mambo yote yamekamilika.
Mambo yote.
Yote. Yaani yote, yaani shauri zima. Yaani vile vitu vilivyotakiwa viwasilishwe CAS kwa pande zote takiwa limekamilika. Kwa hiyo tunaamini baada ya hapo ni mchakato mwingine unafuata.
Manake kama mbivu utaonekana kama unayoyasema mapingamizi, kama atakuwa amekubalika pia yatawekwa wazi kwamba hili.
Yeah.
Lakini kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa. Tetesi ni kuhusiana na Simba wao wamekataa kuwepo na arbitrator mmoja. Ulisoma hapa kwamba Yanga waliomba kuwepo na arbitrator mmoja, Simba anataka arbitrator watatu. Kwa mtazamo wako, nini Simba wanachokitaka kwa arbitrator watatu? Kama ndo itakuwa hivyo, maanake hizi ni tetesi yanayozungumzwa.
Sio tetesi, walipewa haki, sio tetesi. Simba walipewa haki. Nao waliambiwa semeni, Yanga wamesema wanataka arbitrator mmoja. Nyinyi upande wa Simba, bodi ya ligi na TFF mnasemaje? Sasa tujue wao wamejibu nini au wamesemaje.
Sasa tetesi unazisema, nasema kwamba tetesi zinazosema kwamba Simba wao walisema wanataka arbitrator watatu, arbitrator watatu ambao wawepo kwenye kasi.
Alafu watatoa sababu kwa nini arbitrator watatu. Wanasheria wao watasoma kanuni za hii mahakama kuhusu arbitrators. Solo arbitrator inakuwa na maana gani? Arbitrator wawili na maana gani? Watatu ni maana gani? Wao watoe sababu. Na president wa hiyo CAS ameambia ndiye ataamua.
Okay. Kama ni mmoja wawili au.
Na uzito wa swala lenyewe.
Na sio kwamba pengine Simba waliingiza ubaya ubwela kwamba endapo kama ikitokea Yanga akishindwa kama ilivyo kanuni za CAS, Yanga atakiwa bebe kesi walipe. Ina maana mzigo mzito utakuwa upande wa Yanga.
Sifahamu, niliwahi tu kuzungumza kwamba ni kweli wasuluhishi huwa unawalipa na mmoja analipwa kiasi fulani, ukisema wawili watatu, unaona watalipwa zaidi, unaona. Kwa hiyo sasa sijui kama ni masuala hayo ya kufanyiziana, hatujui, lakini wanaweza kuwa na hoja zao tu, kama wao wameona arbitrators wao wangapi, na je kanuni zinasemaje, watashare kwenye ulipaji au ulipaji unakuwa ni yule tu ambaye amepeleka hilo shauri, na maanake unamzidishia mzigo, ndio hivyo sasa. Yeah.
Nataka comment yako. Taarifa pia ambazo hazijathibitishwa na TFF lakini zinazagaa.
Ndio.
Sisi kama watu wa uchunguzi tunazipata kiurahisi ni kwamba TFF waliwahitaji wanasheria kutoka nchini Kenya kwa ajili ya kusimamia hili swala la kisheria kwa pale TFF.
Ndio.
Hii bila shaka hata mwenyewe pengine ulisikia sikia maeneo.
Ndio.
Nimelisikia sikia na nikajiuliza, da, imekuwaje? Na wengine ndio wakawa wanasema, da, wakati TFF tunawaomba sana walete waamuzi wazuri toka nchi jirani kwenye mechi kubwa kama za dabi, hawafanyi, lakini kwenye swala kama hili wameamua watafute kabisa mawakili wa nje. Unaona? Mechi kubwa kama wanavyofanya Misri wapi, wanatafuta neutral countries za FIFA. Marefu toka labda tungetumia Rwanda au tuchukue wa CECAFA. Hilo hawataki, lakini kwenye hili ndio watafute mawakili toka nje. Lakini sawa, ni uamuzi wao, labda kwa kuwa swala hili wameliona ni nyeti, labda wakachunguza hapa wakaona wanasheria na mawakili wengi labda wapa kwa upande wao hawahitaji kuwasaidia. Nikashangaa hata pale pale kwao wanawasheria wanawatumia kwenye kamati zao mbalimbali, labda wakakuta kwamba swala hili linagusa sana vile vile sheria za michezo na lina mambo ya kimataifa, international law,
Lazima una uzoefu na hayo mambo kidogo.
mambo hayo, lakini vivyo wakaangalia nguvu ya upande wa Yanga na mawakili wake watano na nini, au katika ile ile tu kwamba swala lao wanataka kulifanya la kipekee. Lakini watu wanajiuliza, sasa unapotumia mawakili wa nje sawa, na gharama utakazotumia sawa ni za TFF na bodi ya ligi, ngawa zinatokana na mpira wetu hapa, inakuwaje? Lakini mara mwisho nilisema kwamba jamani, ni uamuzi wa yoyote yule ambaye amefungua kesi kwenye hizi taasisi kubwa au mahakama kubwa kutumia wanasheria wazuri nguli kutoka sehemu yoyote. Hilo nizungumzia wakati wa utumizi wa lugha kwamba angeweza kutumia mwanasheria pengine anatoka Spain, anatoka Ufaransa, anatoka Uingereza, anatoka wapi. Lingine nikasema mtu akisema sasa anachukua wakili wa mwanasheria toka Kenya, hii inaonyesha hili swala kweli ni sasa ni zito, ni nyeti. Sio kama vile alivyotania Munguto, ni kichekesho, itakuwa kichekesho. Mbona hizo unatafuta hata wanasheria na mawakili wakubwa. Kwa hiyo tena si swala mchezo mchezo. Lakini angalisho ni kwamba swala hili hata kama mwanasheria anatoka wapi, ni kuhusu kutafsiri kanuni tu. Ni ile kanuni tu sisi, yani yoyote yule, mpaka wananchi wa kawaida wamekuwa wakijaribu kuisoma ile kanuni, sipo kwa Kiswahili.
Ambapo hata Watanzania wangeweza.
37.4 kesi mechi itaahirishwa iwapo kuna mazingira haya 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 haya. Alafu naangalia na hali halisi ya siku hiyo, ile tafsiri ipoje, au walikuwa na tafsiri gani nyingine ya uficho kuhusiana na hiyo kanuni, au madaraka zaidi walionayo wanaweza kaamua chochote, kwa sababu kitakachozungumzwa pale ni ile kanuni tu. Nadhani Yanga wanaenda kuzungumzia ile kanuni kama tafsiri inaendana na uamuzi waliofanya. Sasa hapa sidhani kama una haja kutafuta na sheria nani toka wapi.
Lakini Kenya ni kwa sababu wanasheria washa kukutana na mbilinge mbilinge nyingi sana. Kumbuka masuala mengi ya kimichezo kupelekana FIFA CAS. Kenya wamefanya hivyo, pengine wameangalia pia uzoefu wa kupambana na matukio magumu kama haya.
Uzoefu huo ni mojawapo, na pengine pale Kenya pana wanasheria mawakili ambao wanatumia muda mwingi sana kuwepo kwa kasi na wana kesi za Kenya tu. Unaweza kukuta pana wakili pale Kenya ana kesi za Kameruni, za Zimbabwe, za wapi za wapi, anatumika kwenye mambo haya. Wakiangalia kwenye CV yake kafanya sana vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo inaweza kuwa ni mojawapo ambayo wanaweza kuwa wamemtumia kwa ajili ya hiyo. Na namna ambayo kesi ambayo Yanga labda wameijenga.
Na pengine watu wataka kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo uendeshaji wa hizo kesi utakavyoweza kuwa. Utakuwa kwenye Zoom au utakuwa katika mfumo upi? Kutokana na masuala ya CAS, itabidi wakakutane au wafanye kama alivyofanya ile ya Morrison, Yanga amekaa huku anajadiliana kupitia Zoom, au inakuwaje?
Nilivyoangalia hata hii barua ya hawa CAS, naona sehemu kubwa kama kesi itaendeshwa sana kwa online au kimtandao, kwa sababu mpeleka hata submission, pelekeni, zileteni. Sidhani kama kuna kuonana uso kwa uso au kukutana pale. Lakini baadaye nikajiuliza masuala ni ya mediation, usuluhishi. Usuluhishi ni vizuri sana watu mkakutana moja kwa moja, au watengeneze hiyo nani video conference au Zoom, nayo inaweza ikafanyika. Lingine, kuna sehemu kubwa ya usiri katika kuendesha mambo haya, kwa sababu ni mediation.
Okay.
Mediation ni usuluhishi, pande zote Wana mediate, kuna mambo wanakubaliana, kuna mambo hawakubaliani, mwisho wa siku yule arbitrator anatoa uamuzi. Kwa hiyo nadhani baada ya kukamilisha hayo, CAS itatoa maelekezo. Wala swala hili sasa tutaliamua kwa njia hii, au hoja zingine za mwisho zitolewe kwa njia hii. Sasa hivi yale mawasilisho yote yamekuwa kwa njia hiyo ya mtandao na documents zingine zinapelekwa kwa njia nyingine, alafu maamuzi na namna gani kesi yenyewe inasikilizwa, nadhani kuna maelekezo mengine watayatoa.
Kwa kumbe hiyo tarehe 20 ambayo tunaizungumzia, inawezekana mara baada ya kukamilisha kila kitu, CAS wakatoka tena wakatupa taarifa kwamba kitu gani kinatakiwa kifanyike tena.
Yes. Baada ya pale wanaweza wakatoa mwenendo au procedure ya namna gani sasa swala hili litaamuliwa. Kwa mfano ingekuwa mahakama zetu zingekuwa zinakuambia tumeshapokea maelezo ya Yanga, utetezi wa Simba tumeshapokea, bodi ya ligi, kila kitu wangeweza kusema.
Utetezi wa Simba, bodi ya ligi tena.
Sasa baada ya hapo sasa tunatarajia kufanya hiki na hiki na hiki. Au tunahitaji sasa tena tupate hoja za mdomo. Hizi tumepata za kimaandishi, tunataka sasa mdomo kwa mdomo. Mawasilisho yatakuwaje? Unaona?
Wakili mwanasheria na wakili msomi kabisa Alois Komba. Kumekuwa na usiri mkubwa wa utoaji taarifa kwa upande wa Yanga ambao ndio sosi wa hili, hasa kuambia hata wanachama wao. Hizi taarifa tunazipata kwenye mitandao, hata CAS wenyewe walitoa, ndio maana watu katoka na taarifa. Lakini wewe wao hawatoki na kusema.
Na sehemu imetoa kabisa onyo, haya mambo yanapofanyika, wanachama wenu, klabu zenu, nini nini, wasijue chochote. Huko hawajasema hicho kitu. Ni hizo pande tu zime wala kuifanya.
Hawajaifanya kuwa confidential.
Mbona hii ndio ilikuwa iwe confidential kabisa hii. Na nadhani hata wanaohusika wote wamesikitika, watu tumejua hiki kitu na mwenendo. Wao hawajafanya confidential. Unaona?
Unafikiri nini ambacho kinazuia ili watu wasijue?
Kwa uzoefu wetu ni aina tu ya jambo lenyewe lilivyotokea na linahusisha na hizo klabu mbili kubwa Tanzania. Alafu vile vile nadhani wanasheria wao wamewaomba wateja wao iwe hivyo. Maana sisi wanasheria vivi ndio tunaofanya, tunaosema wana swala hili ngacha mpaka litakapofikia mwisho. Na lingine nililokuambia kwamba ni masuala ya arbitration au mediation, mambo ya usuluhishi huwa yazungumzwi. Mambo ya usuluhishi mnazungumza wenyewe ndani, unaona, mpaka mtakapoamua na mnaambiana kabisa, jamani, kusitoke lolote. Hata waziri alipowaita Yanga alipowaambia kwamba tuna kesi yetu, ushahidi huu hapa, nadhani walianza kunyamaza pale pale uwanja wa Taifa, wanatoka nje, alizungumza mtu na maybe hata Professor Kabudi aliwaambia if that's the matter, ili swala ni sub judice. Wanasheria wanatumia neno la Kilatini sub judice, kwamba huwezi tena kuzungumza, labda itamke mahakama yenyewe.
Tutegemee wakili msomi, tutegemee au watu wategemee zaidi kupata udukuzi wetu kama wanahabari kuliko kupata taarifa kutoka katika vyanzo vya hawa wahusika wenyewe. Kama hii tulitoa kwenye mikono yetu, manake hata kinachofuata kitoke kwenye mikono yetu, sio wao wazungumze. Tutegemee hicho mpaka dakika ya mwisho.
Kwa maana kuambia mpaka leo Yanga hawajakuambia kuna kesi. Simba, TFF na bodi ya ligi hawajatuambia kwamba kuna kitu wameandikiwa. Sana sana mimi kama mimi Bwana Komba, Alois Komba, wakili msomi, ndiye nimejifanya kelele sana kuzungumzia hiyo, lakini nashukuru na wao hawajanipinga. Sijajibiwa popote, bwana unachosema hakipo.
Fakti zote zinatoka kwako.
Kwa hiyo zipo, kumbe swala lipo. Unaona? Na sisi tunatarajia na kwa kuwa kila siku tunachungulia CAS, tutaendelea, watatuambia tu CAS nini kinaendelea au ule uamuzi wa mwisho na ambao utaweza kuzuia.
Karatasi, documents zipo.
Baada ya pale ndio tunasubiri kutakuwa na press conference za Yanga, za Simba na nani, au mmoja atakayekuwa ameshinda ndiye atakuwa atasema chote, au Yanga au Simba na TFF na nani na bodi ya ligi watatuambia nini. Yani kama wengine tunavyosema, Simba ameingizwaje kwenye hili? Hili mambo labda ya ubaya ubwela.
Yeah, ndio.
Umeona? Kwa hiyo katika hili nasifu kwa sababu wamejitahidi, lakini na kama ninavyosema
Ilikuwa na athari gani kama angewaambia watu?
kwamba kwa mfano Kwa
Jamani, tuko kasi, tuko na hili na hili kwa upande wa Yanga. Simba bwana, tumepokea barua ya shauri la kasi. TFF sisi kutokana na hili swala tuko kasi kwa sababu ni mali ya watu ambao wanafuatilia ligi, ni mali ya wanachama wa Simba na wanachama wa Yanga. Kulikuwa na athari gani kuwaambia kama kuna jambo hili?
mimi sioni athari yote ingetokea kwa sababu kama Yanga walishatamka kwamba wasiporidhika wataenda hatua nyingine, na baadhi ya viongozi wa Yanga walishasema kwamba tupo CAS.
Lakini hawajatoa official document.
Hawajatoa official, hawajatoa official na nadhani vivile wametaka kupunguza taharuki.
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mazuio
Ndio nilikuwa nasema kwamba inawezekana upande wa Yanga wameomba maswala fulani fulani huku Tanzania, huku kwenye ligi, kutokana na maombi yao yasiendelee, au kutokana na hilo ambalo limesababisha wao wakaenda kule, kuna mambo fulani yasiendelee. Kwa mfano ambacho ni dhahiri na kisheria, mimi nadhani watakuwa wameomba ni bodi ya ligi kupanga tena huo mchezo, wakati wao tayari kuna kesi kule inahusiana na hiyo dabi. Lazima hiyo wamesema hilo kwanza lisifanyike.
na kwamba bodi ya ligi isiiweke kwenye ratiba mchezo.
Isiwekwe kwanza kwenye ratiba, kwa sababu ikiwekwa tena haina maana hata hilo shauri, kwa sababu linahusiana na hiyo. Inawezekana ni mojawapo. Walizungumzia hata bodi ya ligi yenyewe kutokuwa na imani nayo. Inawezekana wakasema bodi ya ligi kwanza isimame au wale members wa bodi ya ligi wakae pembeni. Hatujui kwa sababu wamesema tu provisional measures. Hatua fulani fulani kwanza zisifanyike.
Hicho kipande kinasomekwaje kama kipo?
Kinasema hivi, walikuwa nataarifiwa bodi ya ligi, TFF na Simba kwamba I note that the appellant has applied for provisional measures, kwamba nimetambua au nawatambulisha kwamba huyu mrufani ameomba mazuio in accordance with article R37 of the code, na hiyo wameifanya kwa mujibu wa kifungu cha sheria kipo. Kumbe hawa Yanga walisoma vizuri sana mwenendo wa sheria za kule, kwamba unaweza ukaomba vile vile hivyo vitu. Kwa hiyo kanuni ya 37 inabainisha hivyo, na akasema na kwa mujibu wa kifungu hicho, mtu akiomba hayo mazuio, wale wanaotakiwa jibu haya maombi au washtakiwa wanapewa siku 10 baada ya kupokea barua hii. In fact hapa aliwaambia baada ya barua hii.
Maanake barua ilikuwa tarehe 31.
Baada ya barua hii. Hapa tena asemi baada ya wao kutumiwa yale mashtaka rasmi. Baada tu ya barua hii ambayo mkiipokea na nyinyi mtoe msimamo wenu kuhusiana na hilo zuio, kuhusiana na hayo maombi ya zuio.
Okay.
Kwa hiyo wakapewa siku 10.
Kwa hiyo tukipiga mahesabu kuanzia tarehe 31 mpaka siku 10, maanake ni kama tarehe 10, maanake Simba atakuwa ameshapeleka tayari na bodi ya ligi.
Imeshapita. Kwenye tarehe 10. Simba atakuwa ameshapeleka msimamo wao na bodi ya ligi na TFF watakuwa wameshajibu. Na hilo nadhani litatolewa uamuzi mapema kabla ya kesi ya msingi. Mazuio huwa yanajadiliwa, yanaamuliwa mapema. Na kabla ya kesi ya msingi inakuwa yameamuliwa.
Kwa hiyo maanake kwa upande wao watakuwa wamepeleka maandishi, alafu baadaye watakuja kuitwa, au itakuwaje?
Ninachosema haya mazuio hayo kabla ya kesi yenyewe kwa sababu tayari wameanza kupeleka hoja za kusikilizwa pande zote. Lakini kabla ya hoja ya msingi, kabla ya kesi ya msingi kuisha au kuamuliwa, ila mazuio litakuwa limeamuliwa.
Okay.
Na pengine utakuwa ameshatumia bwana hiki na hiki kwanza kisifanyike au hiki na hiki kifanyike.
Kwani bodi ya ligi wao au TFF walikuwa hawana hoja au ni kukubali tu? Maanake hapa hakuna mjadala ambao unatakiwa uzungumzwe, pengine nao wangekuwa na hoja kwamba lazima dabi ichezwe.
Ndio wamepewa.
Au
Si ndio wamepewa siku 10.
kwa tusubiri mpaka tarehe 20, nitakuja hapa tarehe 20. Najua udukuzi wa kasi na wanasheria ambao mnafahamiana nao kutoka kasi, bila shaka utakuwa umepata chochote.
Wanaweza wakatuambia au tukajua chochote baada ya hapo. Kwa sababu imepangiwa muda kwa muda, Tuone baada ya pale, labda CAS itatuambia imepokea na utaratibu unaendaje na maamuzi mengine watayafanya. Kwa mfano maamuzi la mazuio lazima liwe mapema, kwamba ni kweli hiki na hiki, kwanza kesi iendelee, kuna kesi inaendelea. Tunatarajia watatuambia.
Tutegemee kwamba yale mazuio tuone jibu itakuwaje.
Na pande zote nadhani zimeamua kuiachia mahakama yenyewe, wao hawataki kuzungumza chochote.
Bwana, tulikuwa tunazungumza na mwanasheria na wakili msomi kabisa Alois Komba. Kama ambavyo nimekuambia, huyu ni mwanasheria, lakini kama una shida zozote zile za kisheria njoo basi hapa Haki Kwanza Advocates ambayo iko maeneo ya Magomeni Mapipa. Ukija maeneo hayo, kituo cha mwendo kasi upande wako wa kushoto kama unaelekea Kariakoo au Posta, ulizia hapo bwana, naelekea Haki Kwanza, basi hapo utapata huduma yako ya kutosha kabisa. Mimi naitwa Lugano Ize. Tutakutafuta wakati, tutakuja wakati mwingine kuzungumza naye. Ametuahidi kwamba ataendelea kufuatilia masuala ya CAS na sisi tutakuja kukuambia kinachoendelea kupitia Like Media. Nami nikushukuru sana. Chao.